Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.
Kwanza hongera sana Enock Bella kwa kitu ambacho unachokifanya ndani ya muziki. Tunaona kwamba mara baada ya Yamoto Bendi kuvunjika, umekuja na Sauda. Ni ngoma ambayo imekutambulisha kivingine sana na ngoma ambayo umefanya vizuri. Mbali na hapo, ulishawahi kufikiria ipo siku Yamoto Bendi itavunjika na kila mmoja kuwa katika management yake ambayo kama ilivyo sasa?
Hakuna ambaye alitegemea mtu yoyote yani katika Yamoto kwamba atakuja kufanya kuwa mwenyewe, kuwa katika management yake mwenyewe kimpango wake, hakuna alitegemea. Lakini hii zote ni hatua, wanajua Mwenyezi Mungu ana kila sababu. Ndio maana leo hii kila mtu anafanya kazi mwenyewe. Yote ni safari tu ambayo ilishaandikwa na Mwenyezi Mungu kwamba tutapitia.
WCB imekuwa na sifa ya kuchukua ama kuwasaini wasanii wakali kwa namna kwamba wanavyoandika mashairi na uwezo mkubwa wa kuimba. Unaweza kuzungumziaje uandishi ama uwezo wa Maromboso ndani ya WCB mbali na kuwa na washikaji wakali mule WCB mjengoni kama Harmonize, Rayvanny na Mavoko? Unamzungumziaje jamaa?
Yeah. Maromboso namuona mbali sana kwa sababu Maromboso ana uwezo. Ana uwezo mkubwa, anajitambua nini anafanya. Kwa hiyo Maromboso namuona mbali kuliko kitu chochote. Namuona mbali sana Maromboso na ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa sana. Siwezi kufananisha na kina Rayvanny kwa sababu kina Rayvanny nao sasa hivi wapo sehemu kubwa na wana uwezo wao. Kwa hiyo Maromboso kwa uwezo wake naye namuona mbali kwa kile alicho nacho.
Tunaona kwa sasa hivi kila mmoja wenu yupo ndani ya management yake tofauti. Je, kuna utaratibu ambao kama ilivyokuwa awali kushirikishana kabla mtu hajatoa nyimbo na kumfuata bwana, kama mfano wewe Enock au vipi? Unaweza ukamtafuta labda Aslay ukamwambia mwanangu na ngoma hii hapa nataka niitoe nini, kushirikiana hivyo na kupeana mawazo ndani ya ngoma kama ilivyokuwa mwanzo. Utaratibu huo upo ama tayari sasa hivi hakuna, kila mmoja anafanya ya kwake?
Utaratibu upo. Hata mimi kabla kutoa Sauda nilikaa nao na nikamfuata kila mtu kwa nafasi yake, kwa muda wake, kwa sababu kila mtu anapokuwa katika management yake anakuwa na mipango na ratiba zake. Kwa hiyo kila mtu kwa kutokana na ratiba zake tulikuwa tunakaa pamoja tuna discuss. Vipi mnaonaje, na wasikilizisha. Vipi mnaonaje hiki? Kizuri? Wapi nibadilishe, kiko sawa? Hivyo tu tunashauriana, kila mtu akiwa na kazi yake tunashauriana.
Asante kwa kutizama video zetu. Tafadhali subscribe ili usipitwe na taarifa nyingi.